Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Hii hapa ndo tunaita new twist. Ile siku kwenye bunge, sio kama mnakumbuka, kesi ya Rigathi Gachagua inasikilizwa, ndo baadaye wabunge wanapiga kura, anaondolewa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea behind the scene na live. Kwa hiyo inamaanisha kuna mengine ambayo tulishuhudia, afu kuna mengine ambayo hatukujua, si ndio? So sasa hivi kesi inaendelea, ndo tunapata moja mbili tatu. Kwa mfano kikubwa kabisa ambacho sasa hivi kinazungumziwa kuhusu historia ya Rigathi Gachagua impeachment, bunge pale, ugonjwa and wakati anapelekwa kwenye hospitali na vitu kama hivyo, ni kwamba kulikuwa na private call kutoka kwa William Samoei Ruto kwenda kwa daktari wa Rigathi Gachagua and Wakenya wako vizuri sana kwenye connect dots and wanajiuliza sasa, kwani Ruto ulikuwa unapigia daktari wa Rigathi Gachagua kwa sababu gani? Sio kama tunaelewana, but again hii ndo story hiyo sasa, ndo uelewe kilichotokea. New details have emerged as new evidence has been presented in an ongoing constitutional case challenging Mr. Gachagua's removal from office. A sworn affidavit filed in court by cardiologist Mr. Daniel Gikonyo states that President William Ruto personally contacted him to inquire about Mr. Gachagua's health while he was admitted to hospital during the Senate impeachment proceedings. Dr. Gikonyo, who treated Mr. Gachagua at Karen Hospital in Nairobi, said he has received the president's calls on October 17, 2024, while attending to the former deputy president. He informed the court that the head of state sought an update on the patient's condition, and he confirmed that Mr. Gachagua had been admitted and was receiving treatment under his care. The disclosure places the president within the sequence of events that unfolded on a critical day when the Senate moved forward with impeachment proceedings against his deputy. In his affidavit, Dr. Gikonyo also detailed his long-standing medical relationship with Mr. Gachagua, indicating that he has treated him since 2006. He explained that the former deputy president was admitted at around 3 p.m. after reporting severe chest pain, a symptom, sorry, that can signal a cardiac event, especially in individuals above 45 or those with underlying conditions such as hypertension and diabetes. The doctor carried out a full medical evaluation, including blood test, an electrocardiogram, and an echocardiogram. Based on his findings, he recommended that Mr. Gachagua remain in hospital for close monitoring for up to 72 hours. He supervised the treatment until the patient was discharged on October 20th, 2024, after showing significant improvement. Medical records presented in court show that Mr. Gachagua was stabilized and placed on medication with instructions for continued follow-up call. Dr. Gikonyo also told the court that his statement was intended to confirm that Mr. Gachagua was hospitalized and under active treatment at the time of the Senate proceedings. Ah, ilikuwa ni ya Senate, not ya, I think hii ndio ilikuwa ni siku ya mwisho, achana hata na ya wabunge. Hii ndio ilikuwa ni siku ya mwisho huko kwenye Senate. So the case consolidates several petitions arguing that the impeachment process was conducted in a haste and in Mr. Gachagua's absence, denying him a fair opportunity to defend himself. On the same day of his admission, the Senate proceeded with deliberations and upheld several charges, leading to his removal from office. A three-judge bench is now reviewing the matter to determine whether constitutional requirements, including the right to a fair hearing, were upheld. So many things happened that day, mtazamaji wangu. Senate hapa watu wanapiga kura nini, mambo yanazungumziwa kwenye Senate, but at the same time ilikuwa ni moment nzito sana. Wacha nianze hapo kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu you can imagine bwana, tushapita kwenye bunge, Senate ndio hii hapa, haiwezi kukuokoa tayari, vitu vinaenda mrama. Trust me, nina uhakika yani kwenye afya lazima kungekuwa na mabadiliko, sio kama tunaelewana? Yani vitu kama hata tax na nini, kuna umri tulishazungumza hapa. Ukishafikisha umri fulani kuna vitu vingine waga unaanza kabisa kuviona. So I think Faster kabisa, maybe alivyo complain kwamba jamani, mimi sihisi vizuri, I'm not feeling good. Chap chap kabisa aliondolewa pale akapelekwa wapi? Akapelekwa hospitali. And let me tell you, yani kama kitu kingetokea ile siku, yeah. Mimi hata sijui Ruto angefuata wapi, kwa sababu sasa ingesemekana imetokea hivi na hivi kwa sababu Ruto mwenyewe ndo amesababisha. So I think at some point, not that unajua watu wanavyosema kwamba oh, Ruto amepigia au alipigia daktari maybe kutaka kumwangaisha au kumwangamiza nini na vitu kama hiyo. Ipo ndio dots watu wana connect, na pia relationship ya wananchi na Ruto pia sio nzuri. Kwa hiyo wakipata taarifa kama hii wanaona kabisa Ruto ulipigia daktari, kwani ulikuwa unataka kumwambia nini? Ammalize au amfanyie nini? Yani ndo namna ambavyo watu wana connect dots. Lakini pia niseme ilikuwa moment nzito sana kwa Rigathi Gachagua, yani kungetokea tu mabadiliko kwenye system ya mwili wake, umeelewa? So of course lazima angeconfirm aone bwana kunaendaje, not that kwa sababu anapenda Rigathi, kwa sababu kipindi kile bwana ni maadui kweli kweli. Kwani imagine unataka kumimpeach sasa unampendea nini? Yani wewe unaweza kupiga simu kwa sababu unampenda. Ruto anapiga simu kwa sababu anampenda Rigathi na ndo siku anaondolewa, inaweza ikawa ni vigumu sana. So maybe alipanic pia kama president vipi, yani kitu ambacho anafanya fanyaje tena mzee Gachagua asije akanifia hapa, ikasemekana bwana nimemuua na nini na vitu kama hivyo, na hapana. So jamaa pia alipanic na vitu kama hivyo, but wanasema ishu kubwa hapa ni kwamba jamani, mnasikilizaje? Yani mnanitoa kwenye ofisi wakati mimi ni mgonjwa, niko kabisa hospitalini, and hii hapa ni kitu ambacho Ruto sio atajitetea vipi. Huyu jamaa alifanya hii shughuli ilikuwa inafanyika wakati jamaa yuko hospitali, kitu ambacho majamaa yani ni kesi ambayo sio kama Ruto atajitetea, but again that's it, that's what's happening. Wewe kwa upande wako unadhani ni kwa nini Ruto alipiga simu kwa daktari wa Rigathi Gachagua? Kwa upande wangu mimi alipanic, and chochote kibaya kingetokea, Ruto sio angepitia wapi jamani? Before nimalizia, kuna taarifa hii hapa, naomba uipitie uitazame, alafu tupatane kwenye video ambayo inafuata. Kwa mtu yeyote ambaye pia angetamani kuungana na sisi, tafadhali itazame video hii hapa, alafu ndio tuendelee. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping, and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue, kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki.
Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika. Tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, Pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hii 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December.
Yes.
You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children.
Yes.
In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty.
Yes.
And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs.
True. Yes.
Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.